Wako kiroho. Sasa kuna watu wanakosea. Haijawahi kusema kaa na mke wako kinini, kaa na mke wako kwa akili. Sasa kuna tofauti ya elimu na akili. Si kila mwenye elimu ana akili, japokuwa si kila asiyekuwa na elimu anaweza kuwa na akili. Si kama kuna mtu ananielewa. Nikampa yule jamaa wa kiroho maneno, nikampa zile swaga, watu wanasema swaga. Nikampa swaga za kuingilia swaga. Nikamwambia piga, nikamwambia mwanamke ili umpate ana batani 13 za kubonyeza. Mwanamke yeyote, hata walioko hapa, sikiza dogo. Yaani kama kuna mtu umemuona hapa, njoo nitakupa batani. Hachomoki. Sasa yule jamaa nikamwambia nikupe 13, akasema 13 zote ni nyingi. Nipe zile key buttons. Nikamwambia sasa nakupa 4. 4 hizi ukiingia nazo hachomoki. Jamani kammezesha. Bahati nzuri akawa anaandika. Ila nikamwambia ukifika pale hakikisha usisome notes. Usisome notes. Yaani zimeze alafu ziboreshe. Akaniambia sasa zikipotea, nikamwambia tafuta namna. Akasema basi ngoja niziandike mkononi. Haya, nikampa. Ni mtu wa kiroho. Haya, amefika akakutana na msichana. Cha kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Sasa na wasichana wanajua ni mtu wa kiroho. Akasema amina mwinjilisti. Kesho, sasa angalia mikwara sasa. Kesho nina mazungumzo na wewe nyeti. Nyeti. Naomba unipe nafasi. Binti wa watu akawaza, Mungu wangu, naenda kukemewa nini? Mwinjilisti huyu amenikuta na nini? Binti akamuuliza saa ngapi mtu wa Mungu? Tukimaliza masomo jioni jioni. Binti haya sawa. Binti akarudi huko. Sasa yuko chumbani aliongea nini na rafiki zake. Nadhani binti alijua leo anaenda kusomewa mafungu na lesoni. Binti akavaa, unajua kuna yale mavazi ya kikanisani Akavaa za kanisani. Anaenda kukutana na mtumishi. Kweli mtumishi akawa ile chobis waliokuwa wamepatana kuonana. Akafika pale mapema akatulia. Binti alipofika akamkuta mtumishi. Mtumishi akaanza, sasa kwa sababu ni mambo ya muhimu, ni mambo nyeti. Tazama nakemea pepo, ni mambo nyeti. Ninafikiria tuombe kwanza. Haya, binti wa watu akapiga magoti na jamaa akapiga magoti. Kumbe mshikaji ana zile notes zangu mkononi. Kaanza, Baba, katika jina la Yesu, ni furaha iliyoje Baba, ni furaha kubwa kunipatia huyu msichana tuongee naye mambo nyeti. Jambo la kwanza ambalo Mungu huko anasoma notes. Jambo la kwanza Mungu nitakaloongea naye huyu dada, la kwanza atambue thamani yake ni kubwa moyoni mwangu. Jamaa akaanza kuapproach kutumia ombi. Kilichotokea, binti alicheka. Katikati ya ombi binti akacheka akaanguka hadi chini. Jamaa unasikia, ninaona akicheka hivi baba ni ishara ya kunikubali. Kilichotokea baada ya kusema amina, binti akamwambia nashukuru kwa ombi mtumishi. Mtumishi akamuuliza, kwenye maono umeona nini? Binti akasema kwa kweli acha tu niondoke, nitakujibu siku nyingine.
Sasa yule binti, she was my friend. So she came to me. Akaniambia, Magoti, leo nimekutana kituko cha mwaka. Nikamwambia, ehe. Yule jamaa yako yupi? Si yule wa kiroho? Kulikoni? Alichonifanyia katikati ya ombi ndio akaleta ajenda zake. Nikacheka. Si umfundishe kidogo, nimwambie mwenzangu nimemwandikia. Sasa tunarudi kwenye somo. Mambo ya kuzingatia kabla haujafanya maamuzi ya kuoa au kuolewa. Mambo nyeti ya kuzingatia kabla haujafanya maamuzi ya kuoa au kuolewa. Kabla ya hapo niulize, kuna yeyote kati yetu hapa yuko kwenye ndoa? Pastor yuko kwenye ndoa, eh? Basi kwa sababu pastor yuko kwenye ndoa, haya yatasaidia watoto wake. Mambo ya kuzingatia kabla hujafanya maamuzi ya kuoa au kuolewa. Wale tuliokuwa nao muda ule niliwaeleza, ndoa sio majaribio. Yaani usiingie kwenye ndoa ya kwamba you are going to test. Once you get in marriage, that is life covenant, life contract. Kwa hiyo usiingie kwenye ndoa kwa kujaribisha. Yaani usijaribu kujaribisha kuingia kwenye ndoa. Amua kuingia kwenye ndoa. Jambo la kwanza, nataka niwape mambo kama 10. Jambo la kwanza, maamuzi ya kuoa au kuolewa yanaweza kubadilisha mahusiano yako na wazazi wako. Ni maamuzi yanayoweza kukubadilisha wewe na wazazi wako. Ni maamuzi yanayoweza kubadilisha mahusiano yako na wazazi wako. Hiyo inamaanisha nini? Mfano sasa hivi hapa ulipo, ukiwa na shida, mtu wa kwanza kumwambia ni mzazi wako. Ukiwa na jambo fulani nyeti linalokutesa, linalokuumiza, mtu ambaye unaweza kushare naye aidha ni baba, mama, dada, kaka, mjomba. Sasa ukishaingia kwenye ndoa, hao watu tena hawatakuwa na nafasi kubwa kwenye ndoa yako. Yaani you will respect them, but your priorities must change. Utawaheshimu lakini hautawapa nafasi ya kwanza. Mfano, mimi leo hapa nikiwa na jambo linalonitesa, mtu wa kwanza kumwambia ni mke wangu. Naambia mke wangu kuna hiki kinaniumiza. Na mke wangu naye kama ana jambo linamtesa, mtu wa kwanza kumwambia ni mimi. Kwa sababu tunapoingia kwenye ndoa tunakuwa mwili mmoja. Ndio maana tunalala kitanda kimoja. Alafu unajua wanandoa wanalalaga bila nguo. Yaani maana alafu ukiwa mnalala mnagusana. Yaani mnakuwa mwili mmoja.
Mmenielewa vizuri eh? Sasa inatokea unaolewa au unaoa mtu ambaye bado akili zake ni za nyumbani, itakupa shida sana. Na Biblia inasemaje? Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya pili, Mwanzo sura ya pili mstari wa 24. Biblia inasema hivi: kwa hiyo mwanamme atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili wa namna gani? Mwanaume atamwacha baba na nani? Yaani kwa lugha nyingine, baba yako na mama yako sasa hivi hawana diri tena utakapoingia kwenye kuoa. Sasa inatokea unaolewa na mwanaume ambaye kila kitu chake anamwambia mama yake, kila kitu anamwambia baba yake, kila kitu anamwambia kaka yake. Itatengeneza ugomvi mkubwa kwenye familia. Na siku zote wanawake wanataka heshima. Yaani ukishamuoa mwanamke, cha kwanza mwanamke anataka security, cha pili anataka heshima. Yaani mwanamke yeyote, ndio maana huwezi ukamchukua mwanamke ukamwambia twende Singida. Cha kwanza atakuuliza Singida kufanya nini? Tunaenda kwenye mkutano wa retreat, tutafikia wapi? Lakini mwanaume twende Singida poa, hakuna noma. Yaani cha kwanza what mwanamke needs is her security. Mwanamke akurupuki. Eti leo umekutana naye leo, unaambia nimekupenda leo, yeye nifate ghetto. Na ukiona msichana umempenda leo leo na anakufuata ghetto, kabla hujafika ghetto mwambie rudi ghetto kwako. Yaani wasichana they are very systematic. Hawakurupuki. Ndio maana hapa tukikagua hapa, wenye hela wengi ni wasichana, sio wanaume. Hata sasa hivi hapa kama mnabisha nilete bastora, utagundua wamama wengi hapo walipo wanakaa akiba fulani hivi. Unasikia kwani unakatunza mwenzangu, ikitokea pale imetoka nauli nitapata wapi? Ngoja niende na nauli kabisa. Lakini mwanaume hapo alipo amekopa na amesongesha. Yaani wanawake wanataka security. Sasa Biblia ndio maana inasema enyi waume muwasahau watu wa nyumbani kwenu. Sasa wewe unachumbiwa na mtu ambaye kila kitu anamwambia mama yake, kila kitu anamwambia dada yake, alafu anakuacha wewe. Fikiria. Lakini pia tu sio mwanamke, mwanaume, hata mwanamke. Zaburi ya 45. Zaburi ya 45 mstari wa 10 mpaka wa 11. Maandiko yanasema hivi: sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako, na mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye Bwana wako, naye umsujudie. Ewe binti, sikia, tega sikio lako, uwasahau watu wa kwenu, na mfalme atamani uzuri wako. Kwa hiyo mnapoingia kwenye ndoa, lazima ujue ya kwamba ninaingia ndani na mtu ambaye ndiye atakuwa kila kitu changu. Ndio maana sikiliza, kabla haujaingia kwenye mahusiano, hakikisha unatambua aina ya malezi aliyolelewa huyu anayesema anakupenda. Hebu sikia, kabla haujaingia kwenye mahusiano ya kwamba sasa nimeamua kuingia kwenye mahusiano na huyu, angalia aina ya malezi. Kuna watu walilelewa, unajua malezi yamegawanyika katika sehemu kuu nne. Malezi yamegawanyika katika sehemu kuu nne. Kuna malezi ya kimabavu, Kuna malezi ya kudekeza, kuna malezi ya kutelekezwa na kuna malezi yenye tija. Hebu nirudie. Kuna malezi ya kimabavu, kuna malezi ya kudekeza, kuna malezi ya kutelekezwa na kuna malezi yenye tija au malezi sahihi. Na Biblia inasema hivi, unapoingia kwenye ndoa lazima uwasahau watu wa kwenu. Sasa unampata msichana aliyedekezwa, kila kitu mama, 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 alafu wewe umelelewa kimabavu. Unajua malezi ya kimabavu wewe. Unakutana na aliyedekezwa. Kabla haujaingia kwenye mahusiano, hiyo nitaipeleka vizuri mbele huko, nimeigusia tu kidogo. Hiyo ya malezi nitaiweka vizuri, mtaielewa vizuri. Kabla hujaingia kwenye ndoa, lazima ujue huyu akinioa anaweza akabeba yale ambayo baba yangu anayabeba kwa ajili yangu. Huyu nikimuoa anaweza kuyabeba yale ambayo mama yangu anayabeba. Sio kama kuna mtu ananielewa. Yaani sio tu issue ya kwamba ninampenda. Unaweza ukapenda gari na usiweze kuimiliki gari. Unasikia ninachokiongea? Napenda ile gari. Jamani ile gari ni nzuri, ninaipenda, naipenda. Je, ukipewa unaweza kuihandle? Mafuta yake yenyewe, mafuta ya ile gari kilomita moja unatumia 10,000. Nawe mwenyewe uwezo wako ni 5,000. Umeipenda gari lakini kuihudumia huwezi. Kwa hiyo wewe msichana, si kila anayekupenda anaweza kukuhudumia. Usiolewe na mtu kwa sababu anakupenda. Lazima pia uangalie, je, anaweza kunihudumia? Maisha ya ndoa ni maisha ambayo lazima uwasahau watu wa kwenu. Mfano, mimi kwetu ni Musoma. Kwetu ni Musoma huko. Mke wangu kwao ni Sumbawanga. Sisi tunaishi Mwanza. Veronica, mke wangu anaitwa Veronica. Veronica akipata shida, kabla hajamueleza mama yake, lazima mimi anieleze kwanza. Na akisha nieleza mimi, lazima mimi nimtengenezee majibu ya shida yake. Je, mwanaume anayekwambia anakupenda anaweza kutengeneza majibu ya shida zako? Mfano, hapo ulipo unasoma, wewe mwenyewe unajua mamako anavyohangaika kutafuta pesa. Maana yake she's fighting for you. Je, your husband, mume wako anaweza akafight kwa ajili yako? Sasa hivi hapo ukiugua, mama yako anaweza kukubeba hata mgongoni na utu uzima wako. Mama yako anaweza kulala na wewe hospitalini. Je, mme huyu anayekwambia anakupenda anaweza kukesha na wewe hospitalini? Kama tu juzi umeumwa tumbo, umeumwa tu tumbo, maneno aliyokueleza yamesababisha tumbo lisipone mpaka leo. Je, kesho ukiumwa mgongo atafanya nini? Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye mahusiano lazima ujiulize maswali. Hivi huyu kweli? Shida yetu sisi vijana, mnaangaliaga funguo tatu. Mnasema funguo tatu Funguo ya gari, funguo ya geto, funguo ya ofisi. Huyu bwana anafanya kazi, yuko ofisi ya mganga mkuu. Huyu nakwambia anaendesha crown. Nakwambia mwenzangu akipiga suti Jumamosi inamtoa. Anaweza akapendeza lakini kichwani ni kalai.
Kichwani ni karai kabisa. Hebu sikiliza, niwape story. Siku moja profesa wetu aliwahi kutusimulia, alikuwa anatufundisha, akasema hivi, alikuwa anataka mke, ametoka Marekani, amemaliza PhD yake, sasa amekuja Tanzania, alikuwa hajaoa, alipata PhD akiwa bado na umri mdogo. Sasa akataka kuoa. Wakati amefika tu pale chuoni, visichana vya chuo, wanafunzi, baadhi ya walimu wakawa wanampenda, wengine mpaka wanajisogeza sogeza kwake. Yule jamaa sijui alipata ufunuo gani, akaamua kuomba likizo ya mwaka mzima. Wakamkubalia. Akamuomba Mungu akasema, Mungu naomba unisaidie ndani ya huu mwaka nipate mwanamke. Nataka kuoa. Nataka kuoa. Hapa chuo kikuu kuna wasichana wazuri na waona, wanafunzi wengine ni wanafunzi wangu, kuna walimu wenzangu hawajaolewa. Jamaa akaota ndoto. Ile ndoto ikamwelekeza, mke wako yuko kijijini, nenda kijijini. Ngoja nikwambie kitu, nitakuja kuconnect kitu huko mbele ya safari, kati ya elimu inachangiaje kwenye mambo ya ndoa na umri. So unajua kuna kanuni ya kupata mke. Mfano kanuni inasemaje? Chukua umri wa mwanaume gawanya kwa 2 jumlisha 5 hadi 10 ni sawasawa na umri wa mwanamke wa kumuoa. Dogo kaushia, tutaenda tu. Umenielewa vizuri? Mfano wewe una miaka mingapi? 20, 25. 25 gawanya kwa 2 ni ngapi? 12.5. Sawa eh? Jumlisha 5. Hatunaga 17.5, sawa eh? Tuna round off. Sawa eh? Inakuwa 10 na ngapi? 18. 12.5 jumlisha 10 inakuja ngapi? 22, tuna round off inakuja 20 na ngapi? Kwa hiyo mwanamke unatakiwa kumuoa wewe ni kati ya miaka 18 mpaka 23. Pastor, unaelewa? Mbona kama unatoa macho kama mtu aliyepoteza nauli? Kwa hiyo jamaa akachukua likizo. Yaani hapa kuna mtu ameshampigia picha mchumba wake anasema uwi, kumbe naolewa na mzee. Sasa sikiliza, jamaa akachukua likizo. Alipochukua likizo akasema ngoja sasa niende kijijini. Akatoa zile suti zote. Kumbuka ametoka Marekani kufanya PhD. Akatoa suti zote alizokuwa nazo, akaenda kijijini mpaka kwa babu yake. Akaambia babu, sikiliza, kilichonileta hapa mimi nimekuja kutafuta mke. Mke. Babu yake akamwambia, we msomi mzima unakuja kutafuta mke kijijini? Akasema nimekuja kutafuta mke. Sasa naomba usimwambie mtu yeyote ya kwamba lengo langu ni kutafuta mke. Alichokifanya mshikaji, akachukua yale manguo ya babu yake ya kijijini, yale ya shamba. Alikuwa na ndevu, kwa hiyo akaziachia ndevu. Yaani akaziachia ndevu, akawa chakarao. Mchafu mchafu, akawa asubuhi anaenda shambani kwa babu yake, wanaenda na babu yake. Jamaa sasa akawa kijijini kabisa, lakini ni PhD holder, senior, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Siku moja baada ya mwezi kupita, akiwa sokoni, unajua kijijini waga kuna masoko. Akiwa sokoni akakutana mwalimu wa sekondari. Jamaa akamfuata, habari yako, akamsemesha kwa kilugha, habari yako. Mwalimu akaleta nyodo. Jamaa akamwambia, samani, nimekupenda, natamani uwe mke wangu.
Mwalimu akamwambia, unavyonitazama kuanzia hapa mpaka hapa, mimi unajua mwalimu wa sekondari kijijini ni mtu mzito kweli kweli. Mimi msomi mzima nitembee na wewe, kwanza hata sikujua umetokea wapi. Cheki ndevu zake kama stili waya. Jamaa akaambia, samahani, ondoka na samani yako, hata sitaki. Sasa unajua kijijini kumtambua mtu mgeni ni rahisi sana. Kwa hiyo watu wakaanza, kuna jamaa bwana ameibukia hapa, sio ametokea wapi. Jamaa kila siku aenda shambani, akikutana na wasichana anawaomba anataka kuwa mme nini na nini. Huyu jamaa wa wapi wa wapi? Akasema yule bwana ni mtoto wa fulani, alikuwa kijiji fulani ndo amekuja. Mbona hii kila mwanamke akimuona anasema mke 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 mke, si ni wa wapi tu. Jamaa jioni anajichanganya. Sasa akakaa miezi mitatu kijijini. Baadaye sasa akapata na marafiki pale kijijini, na hakuna mtu alijua ya kwamba yule mtu ni PhD holder. Ngoja nikwambie kitu. Huyu unayemdhania atakuwa mume wako unachemsha. Don't waste your time my friend. Yaani wa kwako yuko somewhere. Yaani huyu. Alafu unajua chuoni, mapenzi ya chuoni yanayokuwa matured kati ya 100% huwa ni 0.02%. Wengine huwa mnaachana siku mkigraduate. Chuoni hapo mimi huwa na mshikaji anaitwa Lazaro na msichana mmoja anaitwa Devota. Walikuwa mpaka wanabebeana mabegi chuoni. Kilichotokea sasa, Devota kaolewa na muuza supu, Lazaro naye kaenda kuoa mtu gani? Kwa hiyo mapenzi ya chuoni haya sometimes waga yanaitwa catalyst to speed up rate of finishing your school. Yaani huwa ni catalyst tu ya kuspeed up rate of reaction, lakini nothing else. Lakini yapo mengine yanayokuwa matured, lakini ni asilimia ndogo sana. Kilichotokea ni nini? Yule jamaa aka siku moja akiwa anaenda shambani asubuhi, akakutana na mwalimu wa shule ya msingi. Jamaa akamsalimia. Mwalimu akaitikia vizuri. Jamaa wakati anarudi kutoka shambani mchana na mwalimu anatoka shuleni, wakakutana tena. Jamaa akamsimamisha mwalimu. Mwalimu yule akasema, unasemaje? Nimetokea kukupenda, natamani niwe mme wako. Na ngoja niwaambie kitu wasichana, wanaume wa kuoa hawanaga stori nyingi. Ukiona mwanaume anakupiga perepere nyingi, unajua nini? Nina anko wangu yani. Yani yuko mamtoni. Yani yule anko yani ameniahidi yani, afu mimi na anko wangu tuko hivi. Yani we kaushia tu mambo yatakuwa mswano. Yani mimi na anko. Oyo. Yani ukikutana na kijana ambaye ana saundi nyingi sana, be very careful. Amewasaundisha wengi, kwa hiyo ana experience. Ukikutana na kijana ambaye yuko very open like this, hata mimi mke wangu Veronica siku moja mtamuuliza, nilimfuata hivi nikamwambia, how are you? Praise the Lord Jesus. How are you doing, Veronica? Listen to me very careful. When you look at me, I qualified to become your husband. Open your heart for me. Akaniambia wenzako hawaji hivyo, nikamwambia ndo mimi nimekuja hivyo. So kilichotokea, yule mwalimu alichokifanya akamweleza ya kwamba ni kweli nashukuru umenipenda ila sikufahamu. Jamaa akamwelezea, mimi naishi mahali fulani, na wewe dada, mimi naishi mahali fulani. Jamaa akamchomekea akamwambiaje, najua wewe ni msomi, ni mwalimu, una mshahara, itakuwa ni ngumu kunikubali mimi ambaye ni shamba boy, ni mtu wa shamba, Naomba unisamee kama nitakuwa nimekukwaza. Jamaa akashika jembe lake akaondoka. Kumbe mwalimu kafa kaoza. Asubuhi jamaa anaenda shambani, anakutana tena na yule mwalimu barabarani. Mwalimu akamsalimia na jamaa akamsalimia. Basi wakasalimiana hapo. Mwalimu akamwambia, naomba namba yako ya simu. Jamaa akasema, mimi hata simu sina. Ah, sawa sawa. Basi siku moja jamaa akaamua kumtembelea mwalimu kwake. Sasa yule mwalimu wa sekondari aliyemwacha mwanzoni kabisa alikuwa ni rafiki ya huyu mwalimu wa shule ya msingi. Akaenda kuharibu. Akaambia, yani we msomi mzima una mshahara, unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hata hajulikani ametokea wapi. Yule dada akamwambia, kwa kweli mimi nilivyomuona nimeona ni kijana mstaarabu, alafu usomi wangu sio issue, maadamu anafanya kazi ya kilimo, Mungu akitusaidia tukioana naye, mimi nitatumia elimu yangu kuboresha kilimo chake. Yule dada wa sekondari, ngoja amchambe. Unajua kuchamba? Kuna wadada wanajua kuchamba. Akamchamba, akamchamba, mahusiano yakakolea, na jamaa kumwambia mwalimu wa sekondari kabisa. Sikilizeni wavulana mlioko hapa, wasichana mnaowaona hawa hawapendi kusema mambo yao. Usiwe mwepesi kusema mambo yako. Msichana anakusikiliza sana. Kadri unavyoongea uongo ndivyo anavyokufuta. Punguza maneno ukiwa na msichana. Ngoja niwaambie kitu cha pili, hakuna kitu msichana hakipendi kwenye maisha yake kama kuambiwa uongo. Yaani wewe kijana, listen to me. Usidhani kujisifia kutakusaidia kumuoa. Kujisifia ndio kuna kufanya umpoteze. Hakuna kitu wasichana wanakipenda duniani kama ukweli na uwazi. Wewe kijana, kati ya kitu msichana anakichukia ni fake promises. Usitoe fake promises. Kati ya kitu msichana anakipenda na ukifanya hivyo utampata, ni kumweleza ukweli wa jinsi ulivyo. Alafu msichana anakuwa very excited akiwa surprised. Kumsurprise. Hivi mnaelewa ninachokiongea? Kumsurprise. Yaani akikuona hivi anakuona kama fara fulani hivi. Siku akikujua anajua kumbe you are the best, anachochea kukupenda. Lakini siku ukienda mara ya kwanza unajiona uko the best, siku akijua wewe ni kimeo, anakuofu to the end of her life. Hivi nyie madogo mnaelewa kwanza? Jamani, Bwana asifiwe. Ngoja niwaambie kitu wavulana. Wavulana wengi mnadhani kufeki maisha ndio kumpata msichana. You will get that msichana for the temporary time. For the short time. Yaani utamuwini kwa muda mfupi. Ila hawa wasichana mnaowaona hawa, ngoja niwaambie kitu. Mwanamke yeyote duniani ana macho ya kuona mbali kuliko mwanaume. Na siku tu ukisema ninaanza mahusiano na wewe, ndio siku anaanza kukufuatilia mpaka kujua kucha zako ziko kushoto au ziko kulia. Ndio maana msichana anamuelewa mwanaume baada ya wiki moja. Mwanaume anamuelewa mwanamke baada ya miaka 20. Si kama kuna mtu ananielewa. Unajua ni kwa nini? Msichana aongei sana, anakuchora sana. Wewe unaongea sana, unajitega sana. The more unavyoongea ndio the more unavyojitega. The more anavyokusikiliza ndio the more anavyokuchora. Ndio maana wataalamu wa mambo haya hawanaga saundi nyingi, bali wanaendaga direct na mambo very open. Na ngoja nikwambie kitu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea, turudi sasa kwa profesa. Kilichotokea, mahusiano yakakolea pale kijijini pale, wakajua kabisa ya kwamba yule mwalimu anatembea na yule shamba boy ambaye ameibukia tu kijijini kwetu. Kwa hiyo wakaelewa kabisa ya kwamba huyo mwalimu anatembea na huyo. Kuna baadhi ya walimu wakaenda kumwataki yule mama, wakamwambia unawezaje kutembea na mtu ambaye hata hajulikani ametokea wapi? Mwanaume mchafu mchafu, angalia ndevu zake. Na jamaa kweli aliamua kuvaa ushamba. Aliamua kuvaa ushamba. Aliamua kuvaa ushamba. Hebu sikiliza. Usiruhusu hela zikufanye upendwe na mwanamke. Ruhusu uhalisia wako ukufanye upendwe na huyo mwanamke. Wanawake wengi duniani wanapenda mwanaume ambaye yuko very open kuliko mwanaume ambaye ana fake maisha. Na vijana wengi mna fake maisha. Yaani ukitaka kwenda kwa msichana unatafuta suti ya kugongea. Bro, hebu niazime suti yako, nataka nimtokee. Niazime na perfume, nataka nimtokee. Nenda jinsi ulivyo, akukatae jinsi ulivyo. Nenda the way ulivyo, akukatae the way ulivyo. Na mwanamke akikupenda the way ulivyo, utamfurahia the way utakavyokuwa. Kilichotokea ni hiki. Muda wa ndoa ukafika. Unajua harusi za kijijini. Jamaa akaenda kupangiwa mahali. Kwa sababu alipokuwa pale kwenye mahali, jamaa akasema mimi naishi tu kwa babu yangu, sina chochote. Kwa hiyo wakampangia mahali ndogo. Wakamwambia leta ng'ombe watatu na mbuzi wawili. Jamaa akamwambia na uwezo wa kuleta ng'ombe mmoja. Yule dada akamwambia basi mimi nitakusaidia mbuzi. Akasema nashukuru sana mke wangu to be. Mwanamke akatafuta mbuzi, jamaa swaga tu akatafuta ng'ombe akaleta. Jamaa akawapigia wenzake Dar es Salaam, jamani nimepata mke. Baadhi ya wasomi wakamshangaa sana, msomi mzima unaenda kuoa kijijini? Jamaa akawaambia hivi, natafuta mke atakayekuwa mlezi wangu, natafuta mke atakayekuwa mama wa watoto wangu, natafuta mke atakayekuwa msaidizi wangu. Sitafuti mwanamke wa kuishi naye. Na mimi ngoja niwaambie kitu vijana, wanawake ni wengi lakini wake ni wachache. Sikilizeni nyewe wasichana, wanaume ni wengi lakini waume ni wachache. Inapofika hatua unataka mme, usihangaike na mwanaume. Inapofika hatua unataka mke, usihangaike na mwanamke. Hujanielewa? Yaani nyewe wasichana mlioko hapa, mkitoka tu hapo nje mtakutana wanaume wengi watakosema wanawapenda.
Ila wale wanaume watakaosema wanawapenda, mwambie awe converted, awe mme, hutapata hata mmoja. Na wewe mvulana ukitaka mke, yani hapo wamejaa. Ukitaka mwanamke, hapo kuna wanawake, wao wote ni wanawake. Ila ukitaka mke, shughuli yake sio ndogo. Kupata mke mzee sio issue ndogo. Na ni issue ambayo inataka utulivu wa hali ya juu sana. Ni issue ambayo inataka hekima nyingi sana. Ni issue ambayo inataka amani kubwa. Ndio maana mahali fulani Biblia inasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Usifanye maamuzi ya kuolewa au kuoa under someone's pressure. Sio kama unanielewa. Yaani unakutana na mtu leo, kesho anataka akuoe. Usiolewe kama una amani na mtu. Na kama uko kwenye mahusiano hayakupi amani, piga chini hayo mahusiano. Yaani kama uko kwenye mahusiano na hauna amani na hayo mahusiano, yapige chini haraka. Sikiliza, Mungu anataka watu wajivunie ndoa, sio